HTML tag, it means that if you start with HTML tag like that, you can say HTML comment document type HTML. You can start with HTML. HTML imeanza hapa. Tumekuja kufunga na HTML. Start tag and close tag. Na kumbuka wakati naeleza juzi nilisema lazima useme start tag and close tag. Start tag, it means that this is the start tag. Start tag ndani ya humu kuna element au field. Hii element ndio hii inasema labda element ni HTML. Ukianza lazima ufunge na HTML. Kumbuka kwamba website kitu chochote utakachoanza nacho kwenye ndani ya HTML lazima ufunge na kitu kile kile. Kwa mfano nilisema HTTP and then nikifunga kwenye hapa katikati lazima nitafunga na slash, nitasema p. P inamaanisha nini kwenye HTML language? P ni paragraph. P ni nini? Ni paragraph. Sasa wakati tunaanza HTML first, mara ya kwanza kabisa introduction of creating website, you start with document type HTML, au kama unataka kuanza na hii document type unaweza kuanza tu na HTML. Sio lazima kuanza na hii hapa. Au sio? Sio lazima kuanza na hii. Sio lazima kuanza na hii. Unaweza kuanzia hapa HTML ukasema head. Head inamaanisha nini? Tutaangalia head inamaanisha nini. Head ina describe the title. Ina describe the what? The title. It is describe the title. Title is nini? Title ni kichwa cha habari ambacho inahusiana na website yako. Unataka kuwa website ya aina gani? Labda ya kuuza maembe. Umeona? So head inabeba title. It is describe or display the title. Hii ni the HTML language. You understand? Oh, this is the head title. Title, you can see the head ime nini hapa imeandikwa. Sisi hapa tumeenda kuifuata tena title. Title ndo this is my website. My website ndani ya title tukaifunga title kwa close tag and then tukaja kuifunga na head kwa sababu hii title iko ndani ya head. Tusipoifunga hii head, hii haitasoma. Umenielewa? Hii haitasoma. Hii ni mwanzo wa kwanza kutengeneza website katika Notepad au Visual Studio Code au Visual Studio Code katika kompyuta. Hizo ni application zinazotumika kutengenezea nini? Website. Sasa tuko hapa kama unavyoona. Sasa kwenye head nimepangia inabeba title, na title ni nini? Ni kichwa cha website yako, kichwa cha habari cha website yako. Sema my website, Fabidigo Computer Technology, maybe Mwanamisi, maybe Alfati, maybe tunamsema Benson wa Yanga Football Club, Fabidigo wa Simba Football Club, like that you see in front of people. So now we go to see what is body. Body inamaanisha nini? You know that is the content. Content ni dhamira, sio? Au vitu unavyoviandika ndani ya humo. Sasa unapoona content ndani yake kutakuwa kuna vitu vingi. Unapoenda Facebook, Instagram, unakuta kuna org, kuna about,
Content maudhui
maudhui, sio? Kuna maudhui, content ni maudhui. Kuna maudhui yako sasa unaenda kuyaweka kwenye website ni nini? Ndio vitu vyote vinavyotakiwa kuweka ya inakuwa kwenye ndani ya nini?
kama ndani.
Ya body. Lakini kumbuka kwamba tunaposema body, it means that body maybe you start with tag, start tag and close tag. Ndani ya body ukianza lazima uanze na mwisho wa siku ufanye nini? Uclose na ile body. Ndio maana na angalia tulianza hapo na nini. Kumbuka kwamba ulikuwa unasoma Excel ukikosea hata nukta kitu kilani, sio? Kwa hiyo usije ukaidharau hii slash. Hii slash haizauliki hata siku moja. Kwa hiyo endapo utaona hapo umepungua kitu hapo kinini, ujue kuna kitu umekosea. HTML. Na niwaambie kwamba HTML is not language, is a markup language. What is the meaning of markup language? It means tulisema hii sasa markup language ndio inamaanisha hii tag. Sababu yenyewe itasoma kwa HTML, kwa tag. Ndio maana HTML bila kuweka hii tag ndio maana sio language. Na hii utambue symbol ya HTML, yani alama ya HTML. Ukiona kitu chochote kimeanzia na hii, ujue hii lugha ya HTML. Yaani umeelewa? Kwa ukianzia lugha nyingine ya mabracket mengine, unaona hiyo sio HTML. Lakini kama itakuwa ndani ya HTML ujue imechanganyika na CSS au na lugha nyingine ili uweze kuunda hiyo website ikawa nzuri. Umeelewa? Kama sijaeleweka nipige swali. Hapo nimeeleweka. Kwa hiyo mmejua kwamba HTML inakuwa na tag, sio? Sasa katika hivyo vyote kwa vyote ina maana kwamba tayari HTML tumeshaiona na tumeifunga. Sasa ndani ya body hiyo kuna vitu vingi. Niliwaambia kwamba H1 nitawaambia ina maana gani?
Of web page. It means what? It means what? Inamaanisha nini? Introduction of web page maana kielezo cha web page, sio? Lakini H1 maana yake ni AD1, kichwa cha habari, kichwa cha habari cha kwanza, au sio? Kichwa cha habari cha kwanza ndio H1. Remember that website inatumia vifupi au HTML inatumia vifupi vya maneno. Huwezi kuandika head au kuandika header, japo itasoma, lakini is differ with H1 and header. Header hii itakuja kama vile kwenye Word vile inapotokea mstari, na hiyo header hii kwenye HTML ipo, tutaisoma, au sio? For not header, but H inamaanisha head. Header and head are different because the header ni inaweza kuwa ni mstari au kichwa, lakini hii hapa tutaandika H. Remember that kama unatumia HTML lazima utumie vifupi. B maana yake bold, au sio? Strong way. Maybe one bold inaweza kutumika kama strong. Naweza kuandika strong hivi, alafu ndani yake nikaweka maneno hapa fabi. Umeona? Hii ya L strong. Kwa hii strong naweza nikaifunga nikasema strong. Nikisema strong nikifunga, ni maana maneno yatakuwa bold. B hii strong inakuwa kama bold. You understand? Kwa kama unataka kutumia unaweza kutumia B au strong. You understand? Very easy. Very simple. Kutengeneza website is very easy kama utakuja kwa FABIDIGO Computer Technology au kwenye Sentinel Training College. But in this class of Sentinel. Thank you. You continue to subscribe our channel because if you want to get this, must be you subscribe our channel. It is called FABIDIGO TV. It's me, Fabidigo, here. Hapa tunaendelea. Tayari tumeambia maana ya H, sio mwanangu? Kwa hiyo ukitaka kuandika vichwa vya habari vingi utatumia. Kwa hiyo ukiona H1 hapa rahisi kuna maanisha na ndio. Ukiona H1 kichwa cha kwanza, H2 kichwa cha pili, H3 kichwa cha tatu. Kwa hivi vyote ni hivi. Inawezekana ukanini ukafanya mambo, inawezekana ukafanya mambo kulingana na kuelewa, sio? Sasa kuna kitu kinaitwa P. P inamaanisha nini? P inamaanisha haya maneno sasa yatatokea. Kama P ni maana paragraph, say paragraph. P is a paragraph. I think you understand the paragraph, it is included in many content. You can describe many content. You can writing everything. So if you're writing something, that is called a paragraph. So paragraph, you must be you start with tag, start tag and close tag. So you can see this is a paragraph, start tagging. This is a close tag. You can say this is a simple web page, bordered means web page itakuwa bordered, and the content here is a part of a paragraph. Kwa maneno haya au maudhui haya yamekuwa sehemu ya paragraph. For PP it means the paragraph. So paragraph is presented by P. So ndani ya hiyo paragraph ina maana kumbuka vyote vilikuwa ni dhamira ambazo zipo ndani ya body. Kwa body inabeba nini? Body is describes the content in the Microsoft describe. Yaani vile sasa content zako zote utaziweka hapa. Hapa ni ka introduction, vitu vingi ma CSS yatakuwa huku, Java, sijui nini yatakuwa huko ndani, au sio? Sasa baada ya hapo na close HTML kwamba unataka yes kwenye paragraph. Paragraph ni nini? Paragraph unaweza kusimamisha. Zinaitwa tag kama ulivyoona hapa, zinaitwa tag. Hii michoro. Tag ni nini? Tag ni HTML tag, kuna head tag, kuna title tag. So tag ni zile zilizofungwa element za HTML, head, title, kuna body na kuendelea na vitu vingine, paragraph na H1 na kuendelea. That is a tag. Tag zinafungwa kwenye greater than and less than, au sio? Ndio inaitwa lugha ya HTML, au sio? Asanteni sana.
Your FABIDIGO TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za FABIDIGO TV.
Asante.